Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Mimi ni Khalid Ali Ganga na asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, na ninao washikaji hapa. Of course yupo mtoto wa kike na mtoto wa kiume, wote washikaji hapa. Ngoma ambayo inasikika hapo ni Yumwema kutoka kwa Rehema Lupilya, ndio yupo hapa. Mambo zenu vipi nyinyi?
Aisee, ni poa kabisa.
Mko vizuri eh?
Sana yani.
Yes.
Nyie hamjuani nyinyi.
Ah, tujuani. Ndio kwanza tumekutana.
Ndio mmekuja kujuana hapa.
Yeah.
Nimewakutanisha.
Kabisa.
Okay, umefeel vipi vibe kukutana na huyo mtoto Rehema hapa?
Da, najisikia vizuri. Mwenyewe si unamuona bwana.
Anaonekana.
Mungu ni mwema sana.
Yes, na ngoma yake inaitwa Yumwema. Mungu Yumwema. Unaimba mahadhi haya ya nyimbo hizi za Injili pekee.
Ndio.
Okay. Kwa nini mwanakwaya wewe?
Hapana, yani ni mwimbaji tuseme, like kama like a gospel minister or gospel singer. Yeah, ni kama hivyo, kama mwimbaji, yeah. Sasa mwanakwaya huwa ni kikundi, yani pamoja, wanakuwa wanaimba pamoja. Yes.
Okay, na ni muda gani umeanza hizo mambo hizi?
Okay, nilianza mwaka 2014. There's when, oh sorry, it's 2016, 2016. Hapo nilianza kwa kutoa nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Ni Wewe kwa mfumo wa audio and video. Zote zinapatikana YouTube.
Okay.
Baada ya hapo, 'cause sikuanza tu kama kuanza, of course nilianza kuimba kwenye groups. Baadaye nikaona ni wakati, it's about time nianze kusimama mwenyewe independently. Kwa hiyo nikaanza kuimba mwenyewe, naingia studio na record, naandika nyimbo zangu, natoa video.
Kwa hiyo ulianza kwenye kwaya.
Yes, nilikuwa ni choir member, choir team leader, kiongozi, na nimepitia sehemu mbalimbali.
Na naambiwa pia wewe ni mjasiriamali, ukiacha mbali mambo hayo ya muziki eh?
Yes.
Tutazungumza hizo. Masile inakuwaje Masile?
Bwana safi baba.
Masile imekuwaje jina la Masile tena?
Masile ni jina ambalo alikuwa analitumia baba yangu ambaye sasa hivi hayupo tena duniani. Kwa hiyo nikaona naweza nikalienzi pia jina la mzee. Yeah.
Okay. Kwa hiyo nani Masile? Ama mzee naye alikuwa ni AKA?
Yeye ni ilikuwa ni nickname pia. Lakini alikuwa anaitwa, yani ile nickname alikuwa na nickname.
Mshua naye alikuwa na nickname.
Sio mchezo.
Ehe.
Yeah. Ile nickname ilikuja kwa sababu ya mzee alikuwa kidogo ana zile change za kutosha pia.
Fedha.
Yeah, kwa watu wakaona watembee humo humo. Masile, unajua Masile sile. Yeah.
Ah, kama Masimbi, Mavumba, Chenga, Mawe.
Ehe, kwa hiyo kabisa yani. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona sasa nikapita nalo pia kumwenzi mzee wangu. Na naona lina sound pia, ni Bantu name. Yaani ukilisikia lina sound kiAfrika zaidi.
Na mzee naye alikuwa ni mwanamuziki?
Alikuwa anapenda kusikiza muziki sana yule. Ila alikuwa sio mwanamuziki.
Kabla hajafariki alikuwa anafahamu kijana wake wewe ni mwimbaji.
Ni muda mrefu sana toka nikiwa darasa la pili. Ya, ni muda mrefu.
Na ulikuwa okay.
Kwa hiyo hakuwahi kujua.
Na wewe muziki kipindi hiko ulikuwa hujaanza darasa la pili?
Ya. Ni kucheza cheza tu muziki. Ukipigwa unacheza. Ukisikia kaseti za kina Madilu unacheza. Muda mrefu sana.
Zile ndombolo zile.
Ndombolo ya solo.
Ushacheza sana mwanangu.
Vibaya mno.
Muziki wako unaopiga ni wa hivyo, wa ki dance dance hivi.
Ya, pia kuna flavor za dance kule. Ukisikiliza ni nimechukua nani ya Kongo Kongo pia. Tuna mix na Bongo Flavor tunapata kitu.
Okay.
Yeah.
Na wimbo wako ndio huo wa kwanza, ndio huo huo. Moja.
Ku release ni ngoma ya kwanza Coco.
Okay.
Yeah. Lakini before hapo tulishia kufanya collab na bosi wangu anajulikana kama Fasima Sauti. Tulifanya naye ngoma inaitwa Lete Pombe. Yeah.
Mkanywa pombe na bosi wako. Kagonga pombe za kutosha.
Ilikuwa ni nyimbo tu.
Ndio wimbo, lakini si una maana yake.
Ni nyimbo tu ile. Mengine hayo sasa tuache.
Kuna changamoto gani kwenye mziki Lupilya unafanya?
Okay, kwangu mimi changamoto zipo. Ukiangalia kama binti ambaye unaanza like kidogo mrembo na nini, so kuna muda mwingine unahitaji ufanye kazi.
Oh.
Oho. Umejiangalia mwenyewe kioo ukagundua wewe ni mrembo?
Anajijua.
Au kuna mtu alikwambia?
Hapana, ni watu, sio mtu.
Wanakwambia. Kwa hiyo urembo wako unakupa changamoto kwenye kazi yako?
Ah, yeah, yani okay,
Changamoto gani? Na wakati watu ndio wanapenda kuangalia sasa kwenye show hapo. Ama nini?
yani ni kwamba sio yani changamoto in such, lakini nikiongelea kwamba sometimes kwa mfano utahitaji labda management ufanye naye kazi, labda mtu unamwona yuko very smart, eh?
Alafu unamhitaji kwenye issue ya kazi tu, lakini baadaye anakuja kuingiza vitu vingine ambavyo yeah, mnakuwa mnashindwa.
Na tayari ushaingiziwa sana hivyo vitu vingine.
Yes, na ukiangalia kama mimi na mziki naofanya ni Injili. Kwa hiyo mainly inakuwa ni kuimba na kuhudumu.
Kwani kwenye mziki kama huo hata hao ambao wanatengeneza, wanatayarisha, wanafanya hizo mambo?
Yes.
Au tunatafsiri kwamba nao
Nani? Producers.
si watu wa njia hiyo hiyo, ama nao wana moyo hawana chuma?
Yeah, no, I mean, amna producers wazuri wengi hawafanyi gospel tu. Unaweza kuona mtu anafanya like mziki mzuri, yani anafanya really. Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo inabidi ulazimike kwenda kwenye mziki ambao maproducer wanaofanya mziki mwingine huu ndo hao, kumbe ndo wana tamaa
yes, unashindwa kustand.
zinakusumbua sana.
Yeah. Changamoto nyingine labda kwa sisi ambao ni upcoming singers, kuna wakati unahitaji like support na nini, so mara nyingi sana inakuwa pesa ndo inawekwa mbele, yani for instance ukienda medias labda, like sometimes mtu inawezekana akawa nayo au asiwe nayo, lakini kwa perception niliyopata mimi na experience ni kwamba lazima uwe na kitu, iwe na kitu ili waweze kukusaidia.
Kwani media wanawaambia ni lazima mtoe kitu?
Yeah, like 80% ya sehemu ambazo nimeenda ni hivyo.
Sisi hapo umetupa shilingi ngapi?
No, sio nyie. Sio hata nyie. Kwa mara nyingi inakuwa kwamba okay, kwa nini usimpokee mtu kwa kipaji chake?
Na kwa nini wengine mnawapa huko wengine hamtupi? Kwa nini? Kama ni hivyo. Tuanzishe kesi hapa.
Hatutoi, sio kwamba tunatoa.
Unabadilisha
Watakuwa wanakaza.
Khalid, hatutoi. Ni kwamba tu kama unaona mtu ana kitu unataka kumsupport, msupport kwa nguvu zako zote bila kutaka chochote in return. Fanya kama okay, kama unafanya kama moyoni. Ikitokea mtu akipendekeza, okay bwana, hii hapa fine. Lakini siwekwe kama kipaumbele kwamba okay, leta kitu ili tuweze kukusaidia. Sometimes mtu anaweza akawa hana na lakini ana talent, utamsaidiaje mtu kama huyo? Kwa hiyo lazima uangalie.
Sawa sawa. Kwani Masile, ukomo wa upcoming artist ni muda gani? Kwa sababu ukisema ukomo, nimeangalia YouTube zenu kama dada huyo miaka 4 nyuma, afa anajiita upcoming artist. Ukomo, na wewe umesema una ngoma nyingi, bila shaka game umeanza siku nyingi.
Muda.
Lini tunakoma hapa? Tumetoka kwenye upcoming tumekuwa sasa ma superstar.
Yaani kitu ambacho ninakiamini binafsi yangu, lakini tunatofautiana pia jinsi ya kufikiri na kunani. Kwenye ukomo mimi naamini kwenye muda. Muda ukiongea ni sasa hivi unaweza ukatoa ngoma hata bila kustruggle, unajua Unaweza ukatoa hata leo ngoma na ikatembea. Ukawa tena sio nani wale chini chini, si ndio?
Underground.
Lakini unaweza ukatoa ngoma hata miaka 10 mpaka unakufa still ukabaki pale.
Kwa hiyo bado utakuwa ni upcoming miaka 10.
Kwa hiyo kabisa.
Utakuwa ni mkongwe.
Yeah. Ila utakuwa mzoefu pia.
Na nini kinasababisha ngoma isitoke hivyo? Yaani usitoke mapema, yani kama umeweza una kipaji kizuri, kwa nini kinakaa unakaa mpaka miaka 10, miaka mingapi? Au uwezo hauna?
Nachokiamini mimi binafsi, cha kwanza kabisa ni kukutana na watu sahihi, cha kwanza kabisa. Lakini kingine, ili ukutane na watu sahihi, make sure wewe ndo wa kwanza kuwa sahihi ili ukutane na watu sahihi. Kwa hiyo ukikutana na watu sahihi, lakini pia pakawa na content sahihi kwa wakati fulani na wakati sahihi, basi vitu vinaweza vikaenda mbali sana. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Plani yako ni nini kwenye mziki wako ambao unaofanya?
Planning ni nyingi, nafanya mziki kama biashara pia, kwa ajili ya kufanya vitu vingi mbeleni. Kwa hiyo planning, na sio binafsi yangu, tuna planning nyingi kama management pia ya Masauti Entertainment.
Management yako ni akina nani?
Planning ni kupeleka bidhaa.
Masauti naye Entertainment si mwimbaji?
Yule ni Fasi Masauti, Fasi Masauti.
Masauti. Yule Fasi Masauti, okay.
Yes, alafu Masauti Entertainment ni kampuni sasa ambayo inadili na hao wasanii ambao wapo chini ya.
Kabla hujakutana na hao Masauti ulikuwa chini ya nani?
Mimi kabla sijakutana na Masauti nilikuwa mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Yes, lakini kitu ambacho kilinikutanisha,
Afu iko Kiswahili kimeingia sana jamani, mimi kama mimi, yeye kama wewe.
yes, kwa hiyo kitu ambacho kilinikutanisha na Masauti ilikuwa ni street performance. Yaani nilikuwa ninafanya performance mtaa kwa mtaa. Nadhani nilikuwa naenda Kariakoo na kinanda changu, nina play mwenyewe piano, alafu nakuwa nafanya covers za watu na kuna nyimbo nyingine za kwangu. Nimefanya Kariakoo, nimefanya Posta, nimefanya Makumbusho pia, nimezunguka sehemu nyingi sana. Kwa hiyo moja kati ya watu ambao walikuwa wananifuatilia pia na kuniangalia nafanya kitu gani, na kuna kipindi walifika ile sehemu ambayo nafanyia zile shughuli zangu za kuperform street.
Alikuwepo yeye bro. Kwa hiyo alinichukua na ya Fasi.
Huyo Fasi ndio mwenye Masauti.
Akanichukua na ndo mwenye Masauti Entertainment.
Okay.
Akanichukua na akanipeleka pale kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho alikiona ndani yangu. Yeah.
Okay. Tutapiga ngoma yako hapa.
Sawa.
Tuje kwenye mishe zako nyingine hivi, eh? Dada Rehema Lupilya. Bana, nyuma ambaye mnamuona huyu ni DJ Manuel. DJ Manuel anakuja mwisho mwisho, lakini leo amewahi sana. Sasa namuonea huruma hapa atakavyosimama hapa.
Oh.
Bana, ana swali moja mbili tu, swali moja au mawili.
Pole sana bro.
Sasa amewahi mapema sana. Sijui kwa sababu ni mrembo huyu ndio maana Manuel amewahi. Kuna nini?
Oh.
Mishe zako nyingine ni zipi, Rehema?
Kitu kingine ambacho nafanya besides muziki ni freelancing. Yeah. Freelancing ni biashara ya mtandaoni. Yeah. Kuna sites kama Upwork, freelancer.com.
Ah, okay.
Mara nyingi kwa Tanzania hii kitu ni wachache sana wanafanya, kwa sababu ni freelancing.
Freela? Okay.
Ni mtandao wa nje ambao umeanzishwa for work. For instance, kama wewe ni you're a smart individual, mtu anaweza akaja na project, labda anahitaji certain detail, anahitaji certain details hapa Tanzania, wewe uko Tanzania, unaweza ukamsaidia. Labda watu, kuna makampuni Marekani wanataka kufanya research, hawawezi kuja huko, especially kipindi hichi ambacho kuna pandemic. So kwenye huo mtandao ni kwamba we meet business freelancer na businessman. Kwa wao wana post aina ya kazi na location ya nchi na watu wanaowataka wa aina gani, una apply and then unapata project, unafanya, mnalipana kwa dollars. Yeah. Kwa hiyo ni kitu cha kujiajiri, like unaweza ukaamka leo asubuhi ukasema nifanye kazi ama yani ni kama ni system fulani vya kufanya kazi mtandaoni. So it's more like being an entrepreneur.
Kwa hiyo ni kama huo mfumo ni kama kutafuta madalali hivi wa kuconnect, ma connectors ndio?
Yani no. Yani kama vile ambavyo sisi tuna apply kazi, yani hapa internally ya nyumbani.
Nyumbani.
Sasa kule hamuonani physically, lakini ni mtandao ambao umetengenezwa system ya kulipana, system ya yani iko very secured.
Hiyo system ndio, yaani wewe unafanya kazi gani mpaka ulipwe?
Yes.
Kwenye huo mfumo unafanya kazi gani?
Kazi ninazofanya, for instance, market research. Yeah? Mfano ndo nimeongea huo mfano, labda mtu anahitaji kuestablish biashara Tanzania, biashara ya minerals, ya anataka kuja kuwekeza, yuko New York.
Anataka kuja kuwekeza Tanzania.
Kwa mimi ninachofanya, yeah, not taarifa, inabidi uende physical site kabisa.
Kwa hiyo anakuuliza zile details, taarifa.
Taarifa nazozifanya mimi, I collect data.
Unakusanya.
Yes, kama ni kwenda Arusha, maybe it's about Tanzanite, naenda Arusha, nafanya hivi, I keep, yani everything inakuwa ni project, unaandaa kabisa, yani inakuwa paperwork. Unaandaa, ukishamaliza unaituma na kulipa kwa dollars. Kwa mna negotiate in dollar. Hamkutani, hamjuani, lakini ndo namna ambavyo you make an income.
Kuna usalama huko, unapata dola?
Yes. Tangia nimeanza nimelipwa takriban dola 5,000.
Ushapata dola? Dola 5,000. Una muda gani?
Yes, nimeanza mwaka jana January mpaka sasa hivi almost dola 5,000.
Dola 5,000 ni shilingi ngapi ukiziconvert kibongo bongo?
Kwa Tanzania ni bei gani? Eti? Yes, milioni 12, yes.
Milioni 10 na kitu hiyo.
Kwa sasa hivi mtamu.
Yeah.
Umekuja hata na dola 1, 2, 3 hivi 100 hivi hapo. Au zimeisha?
Yes. Ah, zipo of course. Unafanya vitu vingine vya kuendeleza. Apart from that pia nimeajiriwa hapa Tanzania, I work somewhere. Kwa hiyo nina namna kama mbili tatu za kutengeneza kipato. Hiyo pamoja na
Sasa Omi vipi? Umesikia hiyo apart from nini I work Tanzania kizungu nyingi. Imekuwaje tena hapa? Tusikilize Koko kidogo hivi, Masile.
Yeah, okay.
Okay.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yes. Umeona rumba fulani hivi eh? Na hapo hapo umerekodi kwenye studio hiyo hiyo yao.
Hii track nimeifanyia kwenye studio ya Galaxy ambao producer ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe umeproduce?
Kabisa.
Kwa umepiga beat?
Nimepiga beat, nimemuita mtu wa solo akapiga solo lake pale, tukamix kazi, ndo kama unavyoisikia.
Kapiga vocal? Kwa hiyo kumbe ni mtayarishaji pia.
Ni mtayarishaji na zipo kazi ambazo tayari tushazifanya pia.
Sasa pale inakuwaje? Pale katika kuingiza vocal, maana si inakuwa uko upande wa pili kule ama ni hapo hapo ndio zile.
Kuna saa unavuta tu hata kama hivi. Yeah, unavuta una
Au ndio yeye studio sasa hivi unaweka kiji mic hapa nini?
mic hapa, kazi yako ni kupress tu button ya recording, una record.
Unapiga hivi.
Dunia I say, umeona teknolojia hiyo? Zamani ilikuwa kuna producer pembeni, piga gita na kapembeni, kila mtu pembeni, mwimbaji pembeni, lakini wewe vitu vyote umefanya.
Inakuwa kwa kasi. Pembeni. Unakaa navyo karibu kabisa yani, unavizoea.
Wimbo ukitoka huo sasa producer utajilipa shilingi ngapi? Kwa as producer.
Inategemea na mirabaa sasa, wakati wa mirabaa tutajuana.
Ama utajipunja producer, utampa sana msanii aliyoimba.
Msanii unampendelea. Ya bwana.
Kwa hiyo sasa zipo kazi ambazo uliwahi kuzifanya eh?
Zipo kazi ambazo tushazifanya.
Na kwa nini usibaki kwenye hapo hapo kwenye producer sana sana?
Ninachokiamini hivi vitu vinalandana, unajua eh? Ukishakuwa producer ina maana tayari unaweza ukafanya pia ni msanii pia, kwa sababu msanii anaweza akaja akaimba akakosea, yaani ukajua kabisa umekosea wapi na inabidi urekebishe wapi. Kwa kama unaweza kugundua makosa pia unaweza ukayafanya pia. Yaani ukafanya vitu kama artist pia. Kwa hiyo ili uwe producer pia mzuri lazima kwanza uwe pia ni msanii mzuri.
Nani anakaa anafikiria covers za audio baadaye? Maana nimeona Coco umemchora mwanamke fulani hivi eh?
Mau. Ni Masauti, unajua ni kampuni ambayo pia ina departments nyingi. Kuna watu kwa ajili ya kufikiri tu kwamba tukisikiliza nyimbo kama nyimbo, je, hii nyimbo tunatamani tufanye kitu wimbo, yes, wimbo mmoja huo.
Wimbo anasema.
Tufanye kitu cha aina gani? Kwa hiyo watu wana tupige picha uwe kama wewe, lakini no, kwa nini tusibuni tukawa tofauti na watu? Wanaamini kwamba lazima utokee wewe kwenye cover. Kwa hiyo waliofanya cover ni watu ambao wapo ofisini, akiwepo photographer na kuna jamaa anajulikana kama Kato, na watu walioshiriki kuifanya cover ya Coco.
Sasa nguvu zitakuwa wapi sasa, na kwenye mziki ama kwenye mambo yako ya biashara zako, dada Rehema?
Okay. Mimi nguvu sehemu zote. Unajua kwa mfano sisi ambao tunaimba gospel, asilimia kubwa sana. Kwa mfano mimi naweza kuongelea mimi personally, yani sifanyi kwa kuniingizia kipato, kwa sababu soko letu ni tofauti sana na Bongo Flava. Yeah. Kwa hiyo tofauti na hawa Bongo Flava wanaweza kaenda kaimba maybe show mkalipwa. Yeah, lakini sisi ukialikwa labda kanisa fulani kwenda kuimba, yani unaenda pale kama huduma. You go there kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. So ile kutanguliza,
Lakini sasa hapo kwenye kulipana kwenye nini, mbona mtu ambaye ameongoza kwa miraba ameimba nyimbo zenu hizo?
ndio maana ndio maana mimi nasemaje, yani mimi ndio maana nina namna nyingine ya kujiingizia kipato.
Nyinyi ndo mnapata fedha sasa.
Sitegemei gospel kuimba kuniingizia mimi kipato. Kwa sababu ya namshukuru Mungu, yani kama
Kwa hiyo wewe sasa unafanya kazi kama nini, yani mziki?
ya kwa mimi mziki nafanya kama ministry, kama huduma.
Kujifurahisha, huduma.
Yes. Yani naimba kwa sababu sio kuimba tu, unaimba message, unaisambaza huko nje, watu wanapata message, wanapata neno, wanabarikiwa, wengine ina transform, napata feedback za watu mbalimbali.
Mrejesho ni upi ambao unapata maneno wanasemaje?
Yes. Yeah, yani kuna mtu anaweza akasikiza nyimbo yako yuko heartbroken, amevunjika moyo, labda anapitia mambo magumu na nini, anakuwa nani, encouraged, anakuwa anatiwa nguvu. Kwa hiyo ni dhumuni halisi ni hilo, kufanya kama unafanya kama ni kazi ya Mungu. Lakini mimi mwenyewe natafuta namna ya kuweza kujipatia kipato kama ambavyo nilisema, nina kama njia tofauti za kujipatia. Kwa siangalii kama gospel hii inizalishie, yani inifanye nipate income.
Fedha nini?
Yes, mimi nafanya kwa sababu napenda, kwa sababu ni huduma.
Wewe ulishawahi kuvunjika moyo? Kama watu ambao wamevunjika moyo huko wakarudi, ulishawahi kuvunjika moyo na ilikuwaje?
Yeah.
Hem, tuambie iko kisango ulichokutana nacho. Mtusamee jamani, mtazamaji, unaona mwanga mwanga mapicha picha mengi watu wanapiga piga picha pia humo eh.
Okay. Yeah, imetokea mfano kuna muda kwenye mahusiano, yeah,
Ulishawahi kuachwa wewe?
Pole.
sijawahi kuachwa.
Ila ulishawahi kumwacha mtu.
Yes.
Kwa hiyo kwa nini sasa umelia wewe?
Kuna vitu labda unaona kabisa hii kitu haiwezekani. Yani maybe unamuona kabisa anazingua, yeah.
Unachukua wakati mgumu wewe.
Kwa hiyo unaona kabisa anazingua.
Unampenda lakini anazingua.
Kwa hiyo na wewe una ndoto zako, unaona kabisa huyu mtu hatuwezi kwenda, kuliko kupotezeana muda, acha ni
Umeshaacha wangapi mpaka sasa hivi?
end mahusiano.
Rehema Lupilya, mpaka sasa hivi umeacha wangapi? 4, 5.
Yes.
Jamani.
Udada kumbe yumo.
Yuko vizuri. Yuko
Vipi Masile, mbona kama umerudi nyuma hivi?
Amenifurahisha. Amenifurahisha sana na nimependa pia. Ukweli ni mzuri. Ya, ukweli ni mzuri.
Lakini wewe hautaweza kusema ukweli.
Ukweli ni mzuri.
Wewe utadanganya ukiulizwa hilo swali.
Mimi naongeaga ukweli kila kitu.
Wewe 10 na ngapi?
Hapana, 10 hamna. Mimi ni mmoja tu. Ambaye tulishaachana. Basi nimeamua sasa hivi mpenzi wangu awe ni mziki.
Ni mziki.
Yes.
Baada ya kutoka sasa hivi umepata management ndio ukaamua
Wow.
Yeah.
kumwacha eh? Ndio.
Muda ni muda mrefu. Toka mwaka juzi nakumbuka.
Muda mrefu gani bwana wewe?
Sele, toka mwaka juzi nakumbuka ilikuwa.
Tena bro.
Nilia sana. Nilia sana. We, na wewe ushalia lakini bro.
Sawa sawa.
Ulishai kulia lakini.
Wewe umekuja kuulizwa hapa, huje kuja kuniuliza.
Okay. Sawa, samehe bro.
Nimeona picha moja.
Nisamehe.
Bana, nimeona picha Mwijaku alisupport hii kazi yako.
Yeah, nilishukuru sana sana kabisa yani.
Ukasema nashukuru sana nini. Ulimpanga ama ilikuwaje?
Hapana.
Acha utani Masile.
Yaani hii hapa, hii ni real. Yaani bro alipenda nilichokifanya na akaamua kunisupport.
Alijuaje kazi yako?
Kazi pia wakati nina post pia nilikuwa na tag pia watu.
Au ulimtumia?
Na tag watu pia. Kwa hiyo nadhani katika watu ambao nilikuwa na watag naye alikuwepo. Kwa alivyoona ile tag ikabidi afuatilie kazi pia. Alivyoiona kazi akasupport. Yes.
Okay. Kwa hiyo ni furaha hiyo nayo.
Yaani ni furaha, kwanza nilifurahi sana.
Sawa sawa. Nazo picha mbili tatu hapa. Bana Rehema Lupilya, upo na Wema Sepetu. Ni shosti yako huyo eh?
Wema. Ah, ni mtu ambaye tunapatana vizuri.
Mnapatana kivipi yani?
Yes, kama damu zetu zina, yes.
Zinaendana. Wewe umejuana vipi na Wema Sepetu?
Kuna tangazo fulani hivi ambao tulitakiwa kulifanya, halijatoka, nafikiri inaweza kutoka next week. So tukakutana pamoja, tukawa mimi na yeye ndo tunafanya shooting.
Mpo kama waigizaji.
Yes, tuna promote business. Ni biashara ya, ni kama tuna vipande kama story imetengenezwa ya
Si ndio? Kwa hiyo kumbe wewe unaweza kuigiza.
yeah, naweza.
Okay. Sawa sawa.
Hongera sana.
Hongera sana. Kwa hiyo Wema unawasiliana fresh.
Asante. Yeah.
Unamkia asubuhi, Wema shikamoo.
So shikamoo.
Mambo vipi?
Yeah, mambo poa. Yeah.
Pole kwa posti ya Aristote.
Ah, no, hizo simwambii, tam discourage.
Unamwambia? Sasa mpaka alivyo mind yule.
Ah, nilimwambia tu stay strong, vitu hivi vipo kwenye maisha. Akasema thank you man.
Hauja kukutana na tatizo la bullying za mitandao wewe?
Mimi no, sijawahi kutana nazo.
Ni mbaya unaiona hiyo?
Yeah, of course ni mbaya. Ina stress, yani ina stress out. Kama yeye ilivyo stress. Unaona kabisa.
Ni mbaya sana. Kokoko challenge mwanangu hadi Rwanda mshikaji wangu. Hii inakupa vibe hii.
Yeah, inaniongezea energy pia.
Lakini hawa nao wajui wala nini wa Rwanda?
Yaani si hata jina. Hata jina simjui.
Ngoma imepenyaje mpaka huko mbele?
Bwana sijui.
Kokoko.
Koko. Yaani ni Mungu bwana. Unajua wakati ndo kile kitu bwana, wakati ukikaa sawa kila kitu kinaenda vizuri.
Koko. Kwa hiyo huu ni wakati wako nafikiri.
Ninaamini kabisa katika hilo. Yes.
Sawa sawa. Kampani nyumbani wanasemaje hii?
Kwanza nashukuru sana. Familia yangu ni familia ambayo inanisupport kwenye kile ninachokifanya. Na nadhani ungekuwa hata na namba za ndugu zangu baadhi, hata ungeona hata status zao ni wanasupport Kokoko tu, mwanzo mwisho ni Koko tu.
Koko.
Yeah.
Na nani alitunga wimbo huo?
Huu wimbo nimeutunga mimi nikishirikiana na msanii ambaye tupo naye pale Masauti Entertainment, anajulikana kama Festibon MC.
First Born MC.
Yes.
Sawa sawa. Black woman don't hurt, don't cheat. Black woman don't cheat. Mimi nilipenda hii picha lakini nikaona ujumbe kwenye t-shirt ambayo ulivaa.
Yeah, we don't. We don't.
Mzito.
Ujumbe mzito, black woman don't cheat. Wewe watu watano wote hao wataka kuniambia umewaacha au wamekuacha na haukuwahi kucheat wewe? Kufanya black woman don't cheat.
No, actually we don't cheat. We be royal. Black women, yani we are, yeah.
Ila wanaume
Ah, wanaume ndo wanakuwa na mambo mengi. Unaweza kukutana na flirt na huyu na huyu.
brother, ni kweli?
Sio kweli.
Yani wewe shika, kwa nini simu zao waga wanaweka sana password?
Sio kweli. Ninachokiamini mimi, umesikia bro, ninachokiamini mimi, kila kitu kina sababu.
Hebu jiulize.
Kwa nini wa kwanza? Kwa nini wa pili? Kwa nini wa tatu na mpaka akafika namba 5? Kwa pengine sababu inaweza kawa ni kwa sister hapa, lakini tusihukumu.
Yeah, ila sisi hatuna matatizo.
Unazingatia nini katika kumshirikisha mtu kwenye kazi yako?
Cha kwanza ni mtu ambaye kwanza IQ yake inaenda mbali pia. Ya, IQ iko vizuri sana, na pia ni mtu ambaye hawezi kukaa bila kushiriki kwa namna moja au nyingine ile. Kwa sababu unaweza kukaa tu na mtu yupo tu, lakini kuna saa hata unaenda wrong, mtu anakuambia hapo bwana, ingebidi ikae hivi iwe hivi iwe hivi. Kwa
Kwenye hizo ngoma zako ulishawahi kumshirikisha mtu ambazo hazijatoka bado?
yani kama collabo, sasa hivi management na tulichokiamua pia ni kuonyesha kile ambacho tunacho, yes, uwezo wa mtu binafsi kwanza kabla ya collabo.
Mpo nacho.
Kwa hiyo wakati wa collabo ukifika baada ya kazi kadhaa, watu watazisikia pia collabo na wasanii wengine.
Show what you got kwanza. Nini kinafuata baada ya ngoma zako hizi nyinginezo, dada Rehema?
Okay. Kwa mimi mwaka jana actually nilitoa nyimbo moja hivi and then nilitegemea, yes, yeah, like around May, yeah, mwezi wa 5.
Wimbo mmoja miezi 9 nyuma nimeona.
Nilitegemea kufanya kazi nyingi zaidi, lakini nilipata msiba wa babangu,
Baba alifariki.
Oh, pole.
alifariki. Yes, alifariki mwezi wa 8. Kwa ile kwa sababu nilikuwa namuuguza pia.
Hapo mwanangu, mbona unajiongeza kila saa pole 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 ya tatu sijui katika mara mbili tatu unajiongeza wewe mwamba.
Inaumiza, hujafiwa, yani hujafiwa ukikukuta unauma.
Khalid, ujui, ushapitia, eh?
Ndio, lakini ngoja,
Ya,
Yaani
yani kuna sehemu
na
hujui.
kama mbili tatu, achana na hii pole pole. Yani nyuma nilisikia pole pole ikapotezea.
yani ukweli na alivyoongea unajua.
Hata iko kwenye pole. Yani kuna sehemu kabisa kuna sentence haikutakiwa aingize pole.
Kwa hiyo napita na key, sio?
Mwamba kaingiza pole. Brother.
Anaongea kwa uchungu.
Au kisa umesikia dola hapa mzee.
Yani uchungu nimeusikia. Alivyoongea nimesikia yani ile pain kabisa, mtu ameongea kutoka moyoni. Ila wewe kwa roho yako sasa ndio hujasikia uchungu.
Pole.
Ya, sasa hiyo
Umeona sasa hii? Pole kigangster.
Asante, nashukuru.
Sasa mwanangu pole pole pole.
umekaza.
Kama mara tatu
Mtoto.
No, no, unajua
nne hivi Masile.
Yaani alivyo lazima Yes.
pole pole ya hivi ndo ina make ina
Ya
Kwa hiyo
nini, ina
kabisa.
mwamba kachukua point 3 hapo.
touch yani.
Yeah, kabisa.
Mimi nimefurahi hapo. Okay.
Yeah, kwa hiyo sikuweza kufanya kazi nyingi zaidi. Kwa hiyo namtumaini Mungu this year nitafanya kazi nyingi zaidi. Yeah, videos na vitu vingi.
Kilimanjaro eh?
Mimi?
Eh.
No. Mwanza.
Mwanza.
Yes.
Ah.
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Chaga.
Alipatia yeye.
Yes.
DJ Manywele una swali gani DJ Manywele? Alafu nyuma kwenye kadi kuna kadi swali lako lile dada. Chukua ile kadi pale nyuma kabisa. Yes. Yes, DJ Manywele una swali gani?
Kwa Rehema kwanza, naanza na Rehema.
Ah, sasa umeshindwa kuuliza swali la pamoja. Na lile fanya kwa kusudi.
Kwa Rehema, imeonekana kwake sio stori kubwa kumwacha mwanaume, ni kitu cha kawaida tu. Afu mimi kwa mpango wangu kama nilikuwa nataka kujiweka, ila nahofia ile situation yako ambayo ulionayo, kama umeshaacha watano ina maana sio kazi kumwacha mwanaume. Vipi hapo unaweza ukanihakikishiaje ili nikae hapo?
Amezunguka sana.
I say.
Kishaje nikae?
Okay, kwanza niko kwenye mahusiano serious.
No.
Kwa hiyo kukaa hawezi.
Yeah, mahusiano ambayo yapo serious.
Okay. Haya, wakati wa kusimama, haya, kwa nini unaacha watu hivi?
Kwa hiyo wewe huwezi kufit.
Na kwa si ni rahisi kwako kuacha watu?
Mwanzoni nafikiri ilikuwa kama utoto, yani kwa sababu nakumbuka muda huo nilikuwa na date, nilikuwa 20, miaka 20 ile na nini, yani unaelewa. Kwa mtu akizingua tu ile unaona
Yeah.
Wa nini?
unaacha, wa nini nitapata mwingine. Yeah.
Muulize swali jamaa.
Okay, narudi upande wa pili. Wasanii wengi ukimkuta anakuambia da, yani hapa nina changamoto sana ya management. Sasa wewe umeshapata management, ipi changamoto ambayo uko nayo ukiwa tayari una management?
Okay.
Hilo swali ni zuri na ni heavy kidogo. Lakini changamoto ambazo tunazipata ni, cha kwanza kabisa ni kazi pia. Kama kazi inamaanisha kwamba tuna challenge na watu wengine ambao wapo nje, yani tuna compete na watu ambao wapo nje. Kwa hiyo sisi kama management, changamoto ambayo tunaipata ni kukaa kwanza na kufikiri sana ili kucompete na soko na kucompete na wale ambao tayari tunaingia kucompete nao. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo binafsi yangu inanifikirisha sana. Yes.
Swali lako linasemaje kwenye kadi hapo? Ulikuwa uko live Instagram eh?
Yes, niko live.
Oh, okay.
Would you rather be beautiful and stupid or unattractive but a genius? I'd rather be unattractive and but genius. Yeah, kwa sababu ukiwa genius Utaweza kutafuta kwa Kiswahili.
Tukifafanua hapo kidogo hapo tufafanue. Yes, ni kwamba ni bora uwe binti mrembo hivi tuseme, lakini kama akili sio nyingi, yani haupo sawa, au uwe rafrafu lakini genius.
Ah. Yeah.
Sasa yeye amesema bora awe rafrafu ila genius. Kwa sababu gani hivyo?
Hiyo rafurafu describe wewe. Unattractive, yani hauna mvuto.
Uvutii, yes, of course.
Sio kama unaweza kuwa uko smart, unavaa vizuri, unachomekea, lakini hauna mvuto. Okay, mi ni bora niwe sina mvuto, lakini akili zipo kichwani, kwa sababu nikiwa na akili nitaweza kubuni namna ya kupata pesa, na maisha haya kila kitu ni pesa. Kwa hiyo utakuwa mwenyewe una uhuru, utakuwa independent kupata hela yako, kufanya hivi. So hiyo una chill na familia yako, mtu mmoja ambaye anakuelewa namna ulivyo na uko smart, hiyo ndio kwangu ina nani.
Sasa watu wanakukimbia na pesa zako. Ukwaje?
Ukiwa na pesa wewe tayari una mvuto.
Unakuwa beautiful.
Yes.
Sawa bana, nishukuru sana. Kwenye Instagram unapatikana vipi wewe?
Rehema Lupilya.
Lupilya.
Yes.
Lupilya.
Yes.
Na brother hapo unapatikana vipi?
Lupilya.
Ni im_Masile Instagram.
Kwa hiyo ni I am
Underscore Masile.
Masile, lakini I am kwanza napiga kile kidash cha chini kile, alafu ndio Masile.
Yes. Kidash, yes. Unatupata, yeah.
Sawa. Basi shukrani sana, mimi niwatakie kila laheri kwenye
Asante sana.
Nashukuru sana.
mishe zenu. Na hata kwenye YouTube ndio hivyo hivyo.
Asante sana. YouTube yani Masauti Entertainment kule.
Au upo kwenye Masauti. Baadaye mkizunguana na lebo utazitamani zile video zako kila.
Hatuwezi tukazingua.
Utaenda huko. Maana lebo nyingine zitakufuata hizo.
Yes. Yeah.
Na ndio tunauliza hapa kuchonganisha mapema kabisa kabla hajaondoka Masauti.
Masauti, yani Masauti kiukweli hatuwezi tukaondoka kabisa.
Kwa sababu sasa hivi upo na njaa.
Hii tunaongea alafu sio njaa.
Sasa hivi upo na njaa. Next level akikutaka.
Yani Masauti hatuwezi tukaondoka. Piga ua, Masauti hatutaondoka kwa sababu ni home. Inani treat kama nyumbani pia. Kwa hiyo yeah.
Sawa, haina shida.
Asante sana.
Shukrani sana basi. Kila la heri jamani.
Asante sana.
Aya, nashukuru sana.
Okay. Unataka nipeane mkono? Au nyota yako nitachukua? Nitakupoteza. Nitakupoteza.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.